Sasa kwenye kata ile tunalazimika kujenga kituo cha afya kwa sababu jamii inakuja ni kubwa pana ya wengi, watu wengi, ili tuwe na kituo cha afya eneo hilo. Sasa Watanzania wenzangu, serikali inafanya haya yote, tunataka nini tena? Watanzania wetu hawa wafugaji ambao wanatoka eneo la Ngorongoro waliojiandikisha wenyewe kwa hiari yao wako tayari kuhama. Tumefanya tathmini ya nyumba zao. Siku tutakapoanza zoezi la kuwaondoa, tutapeleka mabasi kwa ajili ya kuwasafirisha, tutapeleka lori kwa ajili ya kubeba furniture, tutapeleka malori kwa ajili ya kubeba mifugo, na tunawalipa fidia ya nyumba zao. Maandalizi yote haya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa fedha, fedha tunayo. Sasa kazi iliyobaki ni kwenda kutekeleza. Huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba nendeni mkakae nao, mzungumze nao, na hatimaye muone namna bora ya kupunguza idadi ya watu, mifugo, lakini pia ujenzi holela wa nyumba. Nani ameumia katika hili? Wapi tumevunja nyumba? Nani anahamishwa kwa nguvu? Kwa nini wapotoshaji wanaingia hapa na kufanya haya? Mheshimiwa Spika na Watanzania ambao wanatusikiliza, ndugu zetu hawa ambao wanakwenda Msomera, wakishapata zile nyumba zao wanapewa na hati ya nyumba yao, na kati ya wote ambao wamefanyia tathmini na wanaokwenda pale 173 wameshapigwa picha tayari kwa hati, na picha zitaendelea kupigwa kwa wale wote waliofanyiwa utathmini. Mpaka tunafikia hatua hii, tumeshafanya tathmini ya idadi ya watoto ambao wataanza chekechea 250, watakaoingia shule msingi 181 na wanafunzi wa sekondari wako 36. Lakini tunapofanya haya, nataka niwaambie Watanzania, zoezi hili sio endelevu na maeneo mengine. Hili ni kwa ajili ya Ngorongoro tu. Umeona nitamke hili wazi, isiye kajenga mazoea na maeneo mengine kutaka wajengewe nyumba. Hili ni kwa ajili ya Ngorongoro tu na ni kwa sababu maalum. Mheshimiwa Spika, nataka nirudie tena. Serikali yenu wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina nia njema na Watanzania. Na katika hili linaloendea Ngorongoro la kufanya maboresho ya maeneo haya ambayo pia yanatoa mchango mkubwa wa utalii nchini na kupata mapato, tutaliendesha kwa namna ambayo hakuna yeyote atakayepata madhara katika hili. Nataka nirudie tena kwamba kilichotoka jana sio halisia. Ni watu walisimama wanalenga mishale, lakini hakuna anayemlenga. Angalia tena ile clip, anamlenga nani? Hakuna askari wameenda vijijini, hakuna. Hakuna askari amemuuliza mtu yoyote, hakuna. Hakuna tishio lolote zaidi ya kwamba wale wameenda kule msituni. Kama naomba nirudie tena kwamba eneo hilo liko mbali sana na vijiji. Kijiji cha jirani ni kilomita 8. Ni vile wenzetu vijiji vyao vimekaa kama barabara, vinaanza huku vinaenda mpaka mpakani na Serengeti. Kwa hiyo inawezekana eneo lile liko sehemu ya kijiji, lakini ni mbali mno, na ni vijiji pekee vya utaratibu huo. Nchi kote huko hatuna vijiji vya utaratibu huo vya zaidi ya kilomita 9-10 kutoka katikati ya mji. Lakini bado tumesema tutaendesha zoezi hili kwa utulivu na amani, na wananchi wa Loliondo waendelee na shughuli zao, wasiwe na matatizo yoyote yale, wala wasihofu, na mtu yoyote atakayepotosha wala asisikilizwe. Wasikilize nini serikali yao inasema.
Kwa Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu, niliona ni muhimu haya tukayaeleza kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania ambao wanatusikiliza ili waweze kuona nia njema serikali yetu katika kuratibu shughuli za uhifadhi nchini na kwa eneo la Ngorongoro. Na mimi nataka nirudie tena kusema, na nishawaambia mara nyingi, wamefanya kazi nzuri kwa miaka mingi kwa kuhifadhi eneo hilo na kufikia hatua hiyo, lakini sasa tumegundua iko hatari ya shughuli za uhifadhi zikapotea tukiacha ongezeko lile la watu, ongezeko la mifugo na ujenzi holela wa maeneo yao. Maoni yao walioleta yanaendelea kufanyiwa kazi. Tutakuwa na kikao kingine cha kupitia maoni, tutashirikiana wakati wote ili tufikie hatua mzuri na iliyoendelevu katika kuhifadhi eneo letu la Ngorongoro, likianzia kule Loliondo mpaka Ngorongoro na kuingia Serengeti, ambako sasa kupitia filamu ya Royal Tour ambayo pia imeibua walio wengi ambao walikuwa hawajui Tanzania na fursa gani wanaanza kuja, ikiwemo na eneo hilo. Leo taarifa nzuri tunazo, hata hoteli zilizoko huko hazitoshi. Na leo mji wa Karatu ulioko wilaya Karatu umeingia kwenye fursa ya kupokea wageni wengi mpaka Mto wa Mbu. Kwa shughuli za kiuchumi zimeongezeka, na hii ndio fursa ambayo Mheshimiwa Rais alikusudia alipokuwa anatengeneza filamu yake ya Royal Tour. Mheshimiwa Spika, niliona nitoe taarifa hii na waziri wa maliasili na timu yake pamoja na makatibu wakuu wako huko katika kusimamia haya. Uongozi wa mkoa wa Arusha uko huko kusimamia haya kwamba utulivu na kila kitu kinaendelea vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kueleza hayo. Asante sana.